Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hapa kwa Monalisa, baada ya kufunguka mazito kwamba jana bwana mtoto wake baada ya kufanya interview na Wasafi,
Yep. Okay.
yameibuka mambo mazito kwamba mtoto bwana ameonekana kuvidharau vyuo vya Bongo na kuona havina uwezo vya yeye kusoma, havina hadhi ya yeye kuweza kusoma kwenye hivyo vyuo vya Bongo.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
So kumbe wameacha kusikiliza interview nzima yote ili kupata maana kamili kwamba mtoto alikuwa anamaanisha nini kusema hivyo.
Yote. Sawa.
So mama mtu tena na yeye anadai kwamba hata yeye alikuazika sana na alimsema sana unadharau vyuo vya Bongo,
Najisikia vibaya kwamba yaani umeongea kwamba Tanzania wakati kuna watu wamesomea humu ndani ya nchi, maprofesa wana elimu yao, wanagundua vitu alafu unadharau.
maprofesa. Lakini kumbe mtoto bwana alikuwa kuna vitu nyuma ambavyo aliviongea mpaka akaja akaconnect na hii kwamba hakuna chuo cha Bongo ambacho anakifahamu, kwa sababu mama yake kuanzia mwanzo alikuwa tayari ameshamwekea mentality ya kwamba hatasomea Bongo.
Na ile kwamba anakifahamu. Yep.
Kwa hiyo yeye hakufocus kwenye vyuo vya Bongo.
Kwanza kutafuta
Na anasema kwamba vipo na vijua baadhi, akasema kuna UD, kuna IFM, lakini sivijui vingi sana, kwa maanisha hata SUA, hata UDOM
IFM, okay. Hata Mzumbe si haelewi kabisa.
havijui. Na anasema kwamba mimi naweza nikasema sio kosa lake kwa sababu, lakini ukisoma soma huko siaga watu wanavitaja taja
Sana. Asema tu ni Uswahili. Yaani lazima tuongee ukweli kwa sababu hata kama kwa sababu mimi naamini ukishafika advance, ukishafika labda kwa sababu wamesema mambo international, huenda hakuna mtu anayeongelea mambo ya UD, mambo ya nataka tu niende mimi, nataka niende Harvard, nataka niende Oxford, ni Oxford si kwa anataja vyuo vya nje.
kwa sababu shule yote ilikuwa ina Lakini kuna wale walimu ambao wanaendaga field international kulaga waende wote wanaenda.
Wanakuwepo. Wanaweza kuwa wapo. Kwanza walimu ni hawa watu wa kwetu bana.
Sasa kweli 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 ina maana
Watashinda kuongelea. Unajua mimi nimetokea University of Dar es Salaam, unajua pale mimi nimetokea University of Dodoma, mimi nimetokea mimi Makumila, mimi nimetokea
kwanza mle mle tu lazima umesikia UDOM hii kuna mwanafunzi sijui kafanya fanyaje wewe.
hivi na hivi na hivi ya issue kama hizi lazima vyuo na vifahamu. Sema tu ni kwamba Uswahili unakuwepo, lazima uongezee njonjo kwenye mambo ya interview kama yale, kwa sababu mimi kuna vyuo mimi naweza kutaja vyuo vingi, lakini hata sijai kufika vyuoni huko, lakini najua kwamba kuna nasikia kuna Makumila, nasikia kuna St Joseph, nasikia kuna UDOM, nasikia kuna Mzumbe.
Yeah, kwa bwana mimi sivijui vyuo vya Bongo.
Nataja vyuo lakini sijafika kule, lakini nakuwa na vijua. Kwa nini mimi navijua lakini sijafika kule? Wewe mwanafunzi umekuwa hapa form 6 kweli darasani wanasema watu wanasema mimi nataka niende UDOM, mimi nataka niende wapi wapi. Kweli wote mnataka kwenda nje kweli? Eti anaijua UD tu na IFM kwa sababu alikuwa anataka kusoma mambo ya biashara. Ndio maana akazijua hivyo vyuo viwili UD na IFM tosha, zingine zote mtajijua. Ndio hiyo ndo mtoto wa Monalisa.
Sasa huyu bwana wa Tanzania sasa wakaanza kusema, oh, mtoto anadharau, mtoto anafanyaje, mtoto anafanya nini, mtoto sijui nini.
Okay.
Monalisa bwana akaja akamwandikia maelezo marefu kwamba media ya Wasafi ndio imekosea kwa sababu walikuwa wanakirusha tu kile kipande, sifuatilii vyuo vya Bongo.
Yep. Hata sivijui kabisa.
Inakuja neno jingine kwa vile vipande vipande vile vimeunganishwa unganishwa ndo.
Wana vimeunganishwa unganishwa kitaalam.
Sasa hapa bwana, baada ya Monalisa kuwa amezungumza mambo marefu kwamba anasema kwamba Sonia alisema vile kwamba ye bwana ataenda kusomea nje, na sio kwamba vyuo vya Bongo havina uwezo kama waje mnavyosema, bali vina uwezo mkubwa sana tu, lakini kwa sababu Sonia ni mtoto wa mama ambaye ni maarufu, so mambo mengi sana ambayo yanamzunguka kwenye hii. Anasema kwamba kwenye hili, anasema wewe unavyo comment matusi, sidhani kama umeliwaza hili kwamba akisomea vyuo vya ndani atasumbuliwa kwa sababu yeye ni maarufu.
Okay.
Anasema lakini cha pili ambacho Monalisa alifikiria mpaka akaona mtoto wake hapaswi kusomea Tanzania, anasema kubali au kataa, hili jambo lipo sana tu. Nikiwa kama mzazi niliyekulia jiji hili la Dar es Salaam, na wajua wa baba mnavyotuharibia mabinti zetu wa chuo, hata kama mtoto amelelewa vipi, vishawishi hivi hawezi kuviepuka. Anasema na ndio maana nikawatafuta Global Education Online ambao ni walezi wa watoto wakiwa nje. Anasema unapata kufahamu kila kitu kuhusiana na mtoto wako kwenye kiganja chako. Mungu amjalie akiendelea katika level za juu, akimjalia akiendelea level za juu, basi atakuja kusomea vyuo vya ndani.
Kwa maana ameshajielewa sasa, anajiongoza mwenyewe.
Ameshajielewa, lakini kwa sasa hivi kama mama anadai kusomea humu ni changamoto.
Sawa sawa.
Huyu hapa anasema kwamba dunia hii jamani, da, Anasema Monalisa anaga kwamba Monalisa anaga machafuzi toka enzi zake za sanaa. Mama wa mtoto anayejielewa kwa sababu ya mzazi anayejielewa, nadhani linafahamika. Anasema hata watu wakutukaneje, endelea kutukana tu, ila ukweli ndo huo. Wewe ni mama unayejielewa sana. Kwa sababu kwamba ambacho hamjaelewa Monalisa ni kwamba nje ya nchi Sonia watamuona wa kawaida kama watoto wengine, lakini akiwa hapa UDSM ama IFM, tukubali tukatae, tutamuona Sonia kama mtoto wa star, na visa ndo kuanzia hapo na njama kibao za kutaka kuharibu malengo yake. Anasema hili lipo sana tu kwa watoto wa wasanii, ndugu wasanii wa Tanzania, baadhi wanapenda kuharibu kwa sababu tu watu wanaowazunguka ni wasanii. Period.
Okay.
Hapa mwishoni sijamuelewa. Anasema hii ipo sana tu kwa watoto wa wasanii, kwamba ndugu wa wasanii wa Tanzania,
Ndugu wasanii wa Tanzania.
ndugu wasanii wa Tanzania. Ameandika ndugu wa wasanii wa Tanzania. Baadhi wanapenda kuharibu kwa sababu tu watu wanaowazunguka ni wasanii. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba mindset yake anajua atasomea nje, so hakufanikiwa kufuatilia vyuo vya ndani. Anasema kwamba kwani pia mama huko vyuo vya nje hakuna wanaume?
Yes, ndio ameshakwambia kuna hao Mouse Global ni nini ambao wanampa taarifa zote. Mwanao Siva anaenda kula, mwanao Siva anaenda kuoga, ameenda kuogelea, kwa hiyo anakuwa anampa kila saa, anakuwa anaona taarifa zote kwenye simu yake.
Huyu anasema kwamba usimruhusu tena kufanya interview dada Monalisa. Anasema wasije mpa sifa mbovu, nampenda sana Sonia, mpole kama mama yake. Kwa sababu kwamba sasa ukimpeleka vyuo vya nje ya nchi ndo hakutane na wababa wa kumharibu jamani. Akili kwamba akili yake mwenyewe na vishawishi vipo vingi sana. Hata akienda India atakutana na Wahindi huko atamshawishi.
Lakini at least unajua kwanza hapa hivi ni unakuwa unaishi na watu ambao tayari kuna watu ambao wanakufahamu,
Kuna wengine wanataka kukuharibu kwa makusudi.
lakini kule anaenda mtu ambaye hata hajulikani kabisa, yani huyu hatumjui ni nani, hata kama hajui nyumbani kwake au kwao kule Tanzania ana jina gani, status yake ipoje.
Umejia saa kwamba usijali mama, hakuna aliyekwazika, ni ushakunako tu unawasumbua watu. Umeingia saa kwamba swala la wababa kuharibu watoto sio swala la kwao peke yao, ni swala la watu wote, watoto wenyewe na hao wababa. Anasema kuna waliopelekwa kusoma nje na wazazi wao, lakini wengine walirudi na mimba na wengine wakarudi na watoto, lakini pia kuna watoto ambao wanasoma vyuo vya ndani na wanajitunza na kujitambua nini kilichowapeleka chuo. Anasema swala kubwa ni kuzidi tu kumwombea Sonia, Mungu azidi kumpa hekima na maarifa ya kujitambua pale ambapo ataanza masomo yake ya chuo. Kinyume na hapo ni ngumu sana, hasa wazazi wa sasa hivi. Lakini pia kama hutaki mtoto wako kuulizwa baadhi ya maswali, ni vyema kumweka mbali na ma-interview tofauti tofauti, sababu media nyingi sio za Wasafi tu, huwa lazima wafanye baadhi ya vitu kusudi tu kujiongezea views na hata kupaisha media yao.
Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.